Naam, shukran mtazamaji kwa kuendelea kukaa nasi asubuhi hii ya leo. Hii ni Kudzacha mtazamaji, na kama vile mwenzangu aliweza kukudokezea hapo awali ni kwamba nitakuwa nimeketi naye katibu katika Wizara ya Utalii Safina Kwekwe, tuzungumze mawili machache kuhusiana na utalii hususan humu nchini Nairobi, nchini Kenya, Nairobi na maeneo tofauti tofauti ambayo nahisi kwamba imeweza kuathirika pakubwa kupitia janga hili la COVID-19. Alivyodokeza mwenzangu Yeri ni kwamba hivi juzi kati tu nimetembea katika mji wa Malindi ambao ulijulikana sana kwa mikahawa ya utalii, lakini hivi sasa mtazamaji, baadhi ya zile barabara tajika ambazo labda ungepita uweze kupata burudani, uweze kufurahia, yameachwa mahame. Kwa hivyo ni jinsi gani tutaweza kuimarisha sekta hii, ndiposa tukaweza kumwalika mgeni asubuhi hii ya leo, labda tujuze mawili matatu, lakini kabla hatujaingia undani zaidi wa mjadala, umenidokezea kwamba kuna eneo moja ambayo ulifurahia sana kwenda kutalii na kuona mandhari yake. Labda ni sehemu gani?
Shukran Kadzo. Kenya ina vivutio vingi tu na sehemu nyingi tu, na kuna zile ambazo ni tajika na kuna zile ambazo watu wengi hawazijui.
Naam.
Kati ya hizi ni Marsabit.
Marsabit.
Marsabit ni kati ya yale maeneo ambayo yana vivutio vya aina mbili ambavyo si wengi wanavyo. Parks ni nyingi na wao pia wana park, lakini wana jangwa. Kwa hivyo desert tourism ndani ya Marsabit ni kivutio kikubwa sana. Kwa hivyo desert, kwa mfano michezo ya kwenye majangwa unaweza ukafanya kule, adventure tu ya kawaida unaweza ukafanya kule, na ukitaka pia masuala ya nature, wanyamapori pia utapata pale Marsabit. Kwa hivyo ina niseme ni kama convergence ya vitu vingi. Kile ambacho hawana ni beach peke yake. Lakini kwa sababu ya yale maziwa pia wana beach yao.
Naam. Naam.
Kwa hivyo ni eneo ambalo ningekushauri ufike kabla katika bucket list yako.
Ehe, niweke Marsabit pale.
Naam. Yeah.
Maanake watu wengi ukiwazungumzia swala la utalii ataangalia maeneo ya pwani.
Kweli kabisa.
Aende akaote jua, anywe maji ya madafu, ashukuru arejee kwake Nairobi. Tukianza na eneo lile la pwani, maanake nahisi kwamba zaidi watu wanategemea sana utalii maeneo ya pwani. Na janga hili la COVID-19 limeweza kuathiri sana hususan sekta ya mahoteli. Mahoteli mengi yameweza kufungwa na hali imekuwa si hali. Labda unazungumzia vipi swala hilo?
Hata kabla ya COVID, eneo la pwani lilikuwa tayari lina changamoto zake za kitalii. Shauri ya ule ushauri wa mataifa ya nje kuhusiana na usalama haswa katika sehemu zile za pwani. Hilo lilikuwa limetuathiri tayari hata kabla ya COVID.
Naam.
Na pia eneo la pwani limekuwa katika ni yale maeneo ambayo vivutio vyake pia vimekuwa vimechoka. Okay, beach haichoki.
Kweli.
Lakini zile mahoteli kwa mfano, hiyo mikahawa ulikuwa ukizungumzia, ni vitu ambavyo vingi katika mahoteli yetu sisi ya pwani yalijengwa miaka ya 70 na 80. Kwa hivyo pia zilikuwa tayari vimechoka. Na jiranini hapa tuna Zanzibar ambayo ina mahoteli mapya yenye yameangalia masuala ya kisasa, masuala ya conservation, na pia mtalii wa leo naye anaangalia mambo kama yale.
Naam.
Sasa COVID ilipoingia ni kama ilitia msumari katika mfu. Na sababu gani utalii uliumia zaidi kwamba utalii na usafiri zaenda sambamba.
Kweli.
Kwa hivyo unapofunga usafiri ni lazima tu utalii pia utafungika. Na ukumbuke tulipoanza, COVID ilipoanza, kaunti zilizofungwa ilikuwa ni Kilifi, Mombasa, Kwale na Nairobi. Na watalii wa ndani ya Kenya wengi wao huenda kutalii Mombasa, I mean Pwani. Kwa hivyo tayari ikawa pia domestic pia tumeifunga. Watalii kutoka nje nao ikawa kwa sababu tumefunga anga zetu hawezi pia nao kuingia. Kwa hivyo ikawa sasa utalii ni kwamba ni zero tu. Kwa hivyo ukiangalia statistics za mwaka jana 2020 tukilinganisha na 2019, 2020 tulipata wageni 500,000 na kama 60,000 hivi mwaka mzima. Lakini mwaka uliopita ambao tunaita pre-COVID na 2019 tulikuwa tumepata milioni 2 nukta kama Kama moja hivi. Kwa hivyo hiyo ilikuwa ni kama drop, sijui tutasema ni ya percentage gani, na hiyo bila shaka itakuwa na athari kwa ajira za watu, masupplier ambao wana supply mavivutio vile, either ni taxi, ni mwenye kuleta chakula, ni watu wenye kuleta hao madafu, eh?
Kweli.
Na pia mwaka sisi kila mwaka mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 7 actually mpaka mwezi wa 11 ni miezi ambayo tunasema ndio high season yetu. Kwa sababu ya nini? Ya Masai Mara, ile migration.
Migration ile bit.
Na tulipofungua anga zetu mwezi wa 8, kile cha kuvutia cha kutufariji ni kwamba watu wa Kenya, Wakenya wenyewe ndio walitembea.
Naam.
Lakini wale wageni wetu hawakuweza kuja kwa sababu tukiangalia masoko yetu ya kawaida sisi ni Europa na Amerika.
Naam.
Na haya ndio hizo ndizo nchi ambazo zilikuwa zimegongeka kabisa, zimeumia kabisa wakati huo na masuala ya COVID. Na watalii wengi ambao sana sana pia huja kwetu huwa ni wale wenye umri mpevu. Na hao pia again ndio hao ambao walikuwa wamegongwa kabisa na COVID. Kwa hivyo mwaka jana sisi tunasema ulikuwa ndio mwaka wetu mbaya kabisa. Huu mwaka huu tulikuwa tuna matumaini kidogo. Na ndio maana tulipopatikana hili janga tukasema lazima tuweke mikakati ya haraka ya kuweza kuona vipi tutarejesha utalii kwa muda wa short term na pia kwa muda ule muda mrefu.
Naam.
Kwa hivyo tukaona kwamba jambo ambalo lazima tuanze tuliangalie ni yale masoko yetu ambayo watalii wetu hutoka.
Naam.
Mji kama wa Malindi kwa mfano unasustainiwa ama una utalii wake umeshikililiwa na Italy.
Kweli.
Na Italy kwa sasa hivi haitasafiri. Na ndio maana hata katika mkakati wetu hatulengi nchi ya Italy. Kwa hivyo hiyo ina maana kwamba wale wote ambao walikuwa wametegemea nchi lazima sasa watafute masoko mbadala. Na tunajua masoko pia katika mkakati wetu tumeangalia masoko mbadala yale ambayo ni tuseme ni traditional, yale ya kawaida ni Amerika na UK. Bado hizo tutaendelea kutupa watalii. Sababu tunaangalia ile fair share yetu katika hao masoko. Italy tumesaturate, tumefika ule mwisho wetu. Kwa hivyo kupanua tena itakuwa ni nachukua muda.
Haiwezekani.
Germany inafuatia baada ya hizi mbili. Sasa hizo ndizo traditional market zetu. Lakini tunaona kama kuna masoko mapya ambayo sasa hivi lazima tufunge vibwebwe tuanze kuingia. Na masoko mapya haya ni China. It's one of the top, ni kati ya zile ambazo zina high value. Alafu ya pili zingine ni Uarabuni, Ugaibuni. Kuna UAE na Saudi Arabia. Ambayo haya kwa kawaida kama hatungepigwa na COVID hatungezifikiria hizi.
Kweli.
Sababu tulikuwa tuko comfortable, tulikuwa tunatosheka na yale masoko yetu. Lakini corona ilitusaidia pia kuona kwamba kumbe kuna kwingine ambako tungepata thamani zaidi kuliko kule ambako tulikuwa tumeweka juhudi zetu zote. Kwa hivyo kuna matumaini, lakini pia kunahitaji usubra na watu kufanya kazi kwa pamoja, kwa sababu kama umezoea kitu chako, kwa mfano wale watu ambao walikuwa wamezoea kupata watalii Italy, sasa hivi kuwabadilisha itakuwa ni ngumu.
Naam.
Lakini ili wa survive itabidi. Maana itabidi ubadilishe hata sometimes wale wahudumu wako, penginepo ulikuwa umeajiri watu huduma ambao wanaongea Kitaliano kwa sababu ya wateja wako. Sasa utapata mtalii ambaye ni Mchina. Kwa hivyo lazima pia ujibadili, yani lazima sasa watu waanze kufanya evolve, wa evolve, eh? Na vivutio vyetu sisi vingi vimetegemea mali asili, natural resources, either ni ufuo ama ni wanyamapori.
Wanyamapori, naam.
Kwa hivyo pia katika haya kuna ile changamoto ya conservation, lazima pia nayo tuivalie njuga. Because watu, mtalii wa sasa pia anataka kuona, je, kama ni mnyama anakuzwa, analindwa vipi? Je, anaheshimika? Je, kama ni mahoteli yanatumia renewable energy kwa mfano. Unaposema mambo kama yale katika profile yako inavutia watalii wengi kwa sababu wamekuwa more conscious kwa wakati huu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo kuna cha msingi tunasema itabidi tufanye mabadiliko makubwa sana kama taifa zima.
Sisi kama taifa tufanye mabadiliko.
Naam.
Labda serikali inasaidia vipi kuhakikisha kwamba Kunakuwa na mabadiliko yale, maanake kama ulivyosema ni kwamba sasa hivi kuna shinikizo zaidi kufanya mahoteli yawe green spaces na vitu kama vile, lakini zote zinahitaji pesa. Ukiangalia wale wawekezaji ama wale wanabiashara ambao wako pale, kwa mfano mji wa Malindi, unaona kwamba uwezo wao umefikia kiwango fulani. Juzi nimepita tu pale Stardust, hoteli nyingi tu pale unakuta kwamba sasa imekuwa ni hivyo mvumbi tu inaokota na matawi kuanguka pale chini. Je, ni lipi litafanywa? Manake maeneo yapo, ufuo bado upo, kuna maji, kuna vitu vingi ambao wanaweza angalia. Ni vipi tutaweza kumwezesha yule mwanabiashara kuweza kufanya hayo mabadiliko?
Okay, katika mkakati ambao tumetengeneza kuanzia mwezi wa 4 sasa mwaka huu, kuna mambo manne ambayo tunasema kama serikali lazima tuyafanye pamoja na wadau wetu katika sekta hii.
Naam.
Ya kwanza, lazima tubadilishe mauzo yetu ya nchi, ya? Kwa hivyo kwanza tutoka katika zile source market ambazo tulikuwa tumezitegemea, tujue kuna source market mpya. Pia tuiuze Kenya mwaka mzima, kwa sababu sasa hivi Kenya tunasema kuna low na high season, ambayo hiyo haistahili kuwa, kwa sababu ndani ya Kenya tuna vivutio ambavyo kuanzia Januari mpaka Disemba tunaweza tukafanya mtalii aje tu, aingie tu.
Kweli.
Kwa hivyo tumeangalia kwa mfano tuseme kama ni pwani, hatutaki tuangalie pwani kama homogeneous. Pwani iko na tumeigawanya mara nne. Kuna Diani ni destination ya kivyake.
Kweli.
Kuna Mombasa destination ya kivyake. Kuna Watamu ambayo ni Malindi kuanzia Takau utaji huku. Kuanzia ukivuka tu hapa Mambrui kwenda mpaka Gongoni. Alafu sasa kuna Lamu. Sasa hizo ni 4 distinct destinations. Na ziko distinct kivipi? Ni kwamba ukiangalia kwa mfano kama ni Lamu, sana sana ni ile premium, eco friendly, sababu yenyewe kwanza ni UNESCO site, kwa hivyo lazima kuna development zake pia zinakuwa controlled.
Naomba nikukatize kidogo Safina, tuna matatizo kidogo. Mtazamaji apumzika kidogo. Fundi wetu wa mitambo akiangalia tatizo hilo, lakini usibanduke, hii ni Kudzacha. Naam, mtazamaji, shukran sana kwa kuweza kuendelea kukaa nasi asubuhi hii ya leo. Hii ni Kudzacha, na kabla hatujakwenda mapumzikoni, tumeketi hapa na katibu katika Wizara ya Utalii Safina Kwekwe tukijadili mawili matatu kuhusiana na utalii humu nchini Kenya. Tumeanza na ukanda wa pwani na tamruhusu aweze kumaliza nukta yake ya jinsi ambavyo serikali imeweza kuingilia kati kusaidia wanabiashara katika ukanda wa pwani waweze kuinua, kufanya marekebisho katika maeneo yao ili waweze kusaidia pia uchumi wa eneo lile. Kwa hivyo ulikuwa unatueleza kitu kabla nikukatize, labda ni mikakati gani serikali imeweza kuweka ili wanabiashara wa maeneo ya pwani ama mtu yoyote ambaye angetaka kuwekeza maeneo yale aweze kupata angalau nafuu?
Afueni.
Maanake wengi wamelia kwamba kidogo uchumi umeweza kudorora tangu COVID ingie, na hata kabla iweze kuingia kuna maeneo mengi yaliweza kufungwa kwa sababu wanasema kwamba utalii maeneo ya pwani sio jinsi ambavyo ilikuwa hapo awali.
Naam, msaada wa serikali si kwa pwani peke yake, umekuwa ni kwa nchi nzima, na kwa yeyote mwekezaji yeyote ambaye anataka kufanya kutengeneza kivutio cha utalii, serikali tangu awali ilikuwa inapeana nafasi kwa watu kuleta vifaa vya kujenga vivutio vile bila ushuru.
Naam.
Kwa hivyo tunasema ile duty exemption imekuwa tangu jadi kwa tourism and hospitality sector peke yake.
Naam.
Kwa hivyo hiyo tayari ni tuseme ni ile tunasema ni positive discrimination, yeah? Na watu ambao wanawekeza katika hii sekta wamekuwa wakitumia sana hii fursa, kwa sababu kila mwaka inapitia kwenye mikono yetu kabla haijaenda kwa National Treasury. Kwa hivyo tunaelewa kwamba watu wanaitumia hii vizuri. Lakini kisha wakati COVID ilipotupiga, serikali ikaweka ile stimulus program. Na kati ya sekta ambayo ilifaidika ni sekta ya utalii. Walifaidika mara mbili. Ya kwanza ilikuwa ni kupata hela za kupeana wawekezaji kurekebisha vivutio ambavyo vipo tayari, si vipya, vipo vile ambavyo vipo tayari. Kwa hivyo ni renovation ya kitu ambacho kipo tayari, na hiyo ni mkopo ambao unalipa polepole kwa miaka 10. Tena mwaka wa kwanza hata ni grace period, hulipi chochote. Kwa hivyo unaanza kulipa mwaka wa pili. Tulipewa bilioni 3. Katika usawazishaji wa bajeti ikashuka mpaka fika bilioni 2.2. Kwa Hivyo 2.2 billion ndio sasa hivi iko kwa watu wa hoteli, watu wenye mikahawa kuweza kupata na kufanya marekebisho ya vivutio ambavyo tayari walikuwa washavijenga.
Naam.
Lakini ya pili pia tulipata bilioni 1 kupitia kwa serikali vile vile kutusaidia sasa kubadilisha marketing yetu. Kwa sababu tuliona kwanza ili tu sustain hii destination yetu ambayo ni Kenya, kwanza lazima tuweze kuhakikisha kwamba Wakenya wenyewe wanatembea ndani ya nchi yao.
Kweli.
Sababu mipaka ishafungwa, utakwenda wapi? Alafu ya pili, tukifungua mipaka wageni wa nje waanze kuingia. Kwa hivyo tukafanya ile tunaita aggressive marketing. Tukapata bilioni 1 kutoka kwa serikali hivyo. Kwa hivyo tulipata bilioni 4 baada ya kusawazishwa ikafika bilioni 3.2 ambayo iliingia directly kwa industry hii ya tourism. Kwa hivyo hii ni ile ya wakati wa COVID. Lakini ile ningependa kusema ni kwamba pia sisi kama wizara na wadau tukaanza kujipanga. Kabla hatujapata hata kesi ya kwanza sisi ya COVID, tuliita wadau wetu wa tourism na aviation kwa sababu usafiri na utalii vinaenda sambamba.
Kweli.
Kwa hivyo tukaita wadau wetu Nairobi na Mombasa, stakeholder engagement, tukaambia hili jambo liko kwa wenzetu lakini litatufikia kwa mwezi wa tatu ule.
Naam.
Na likitufikia lazima tuwe tayari. Tujiulize, je, tutawezaje kupambana na hii hali yetu? Twashukuru kwa sababu katika yale mazungumzo tulikuwa nayo na wenzetu waajiri ndani ya sekta hii pamoja na zile trade unions ambazo zina wale waajiriwa katika sekta wamejiunga nazo, tulikuwa na mikutano ya pamoja pamoja kuona kwamba watu wasiachishwe kazi tu pap hivyo, kwa sababu watu wana majukumu, utawatia watu wazimu.
Kweli.
Kwa hivyo tukawa na mkakati kwamba wasiwaachishe kazi tu pap hivi, na tunashukuru kwamba walitii, sababu miezi ya sita ya kwanza hawakufuta watu kazi.
Kweli.
Walisema mwenye ana livu zake edha ni za miaka mingapi iliyopita azichukue zote. Wakachukua. Baada ya kwamba livu zimeisha na bado hali hazijarudi vizuri, wakaambiwa sasa tuanze kufanya kazi katika shift ya nusu mwezi nusu mwezi. Wengi wao mpaka sasa hivi wanatumia huo mfumo wa nusu mwezi nusu mwezi.
Mfumo. Naam. Naam.
Lakini sasa kuna wengine ambao ilibidi hata hiyo ya nusu mwezi pia hawawezi. Sasa hao ilibidi wafunge.
Naam.
Sababu tumeona sasa tumeenda mwezi mwaka na sasa tangu hili janga litugonge.
Naam.
Lakini ile tunasema ni kwamba mambo manne lazima tuangalie. Kama utalii wetu utabidi usimame. Kwanza marketing yetu tuangalie masoko mbadala. La pili tuboreshe na tupanue vivutio vyetu. Tunaziita the products and experiences, lazima tuzipanue, si beach na safari peke yake sasa. Lazima tupanuke tu nje ya hizo mbili. Tatu, kuna yale maswala tunayaita enablers. Mtalii wa leo kabla hajasafiri kwa uchache lazima atavisit 17 sites kuangalia ni wapi atakwenda atasafiri. Kwa hivyo kama huna footprint ya digital footprint hutapatikana na mtalii yeyote. Kwa hivyo digitalization lazima sana ni muhimu. Kwa hivyo ICT connectivity, mtu akitembea akiingia mbuga kama Marsabit, ameona mnyama anataka kumpiga picha, anataka kumpost wakati huo. Kama hakuna ICT harudi tena kule.
Kweli.
Kwa hivyo maeneo yale ambayo tunasema ni circuit zetu, tuna kupitia kwa wizara ambayo ni husika, kuna saa ile mikakati ya kuweka kuhakikisha kama kuna hotspots za wifi. Lakini pia vivutio vyetu vyote tunavihimiza viwe na digital footprint, kwa sababu bila kuwa na footprint ya digital hakuna mtu atakayekuona. Maana siku hizi ati mtu kusoma tena brochure ama kwenda kwa ofisi kuuliza niende wapi, anaingia mtandaoni.
Anaingia mitandaoni.
Na kwa uchache nimekwambia Kadzo ni ana visit 17 sites. Hiyo ni confirmed. Kwa hivyo hiyo ni enablers. Lakini pia unaona kwa mfano Turkana, sehemu nzuri, mandhari nzuri, lakini utafikaje?
Kweli.
Ukifika kwa airport kufika kwa lake sasa ni balaa. Kwa hivyo zile kilomita 46 za kutoka Lodwar mpaka kwenye ziwa, ile barabara lazima itengenezwe. Kwa hivyo katika mikakati yetu ambayo tuko nayo tutasema hiyo tumezipa priority. So enablers ni infrastructure, ni mitandao na ni hela. Because mtu kubadilisha kwa mfano park zile ambazo hazitembelewi, kuna park 29 lakini zenye zinatembelewa ni 7. Ndio zinajulikana.
Zile zingine lazima zibadilishwe ziwe vivutio ambavyo vinatajika. Kwa hivyo kuna pia tuna mikakati ya kuhakikisha kama tunaleta wadau kuweza kuzifanya ziboreke na watu waweze kuzitembelea.
Naam.
Naam.
Nadhani kwamba ni muhimu kuzungumzia swala la wanyamapori. Tunajua kwamba kesho itakuwa ni Rangers Day, lakini kabla tujazungumzia hiyo, kuna exercise ambayo iliweza kufanywa muda mchache tu uliopita kuhakikisha tunaweka digital footprint ya wale wanyama wetu pori, maanake kuna hiyo issue ya kwamba watu wanawachukua wale wanyamapori wanawaua ili waweze kupata zile pembe zao. Labda umuhimu wa ile exercise ya kuweza kutambua kwamba mnyama fulani ako sehemu fulani ama ile census ya wanyama iko wapi.
Umuhimu wake kwanza ni kwamba huwezi kupangia kitu ambacho hukijui.
Kweli.
Kwa hivyo ilikuwa kwanza tujue wanyama wetu pori ni wako wangapi. Tumekuwa sasa za nyuma, lakini ilikuwa ni za specific species, kwa mfano ndovu peke yake, vifaru peke yake. Hii tuliofanya mwaka huu ilikuwa ni ya wanyamapori wote mpaka nyoka.
Eh?
Yaani yote mnyamapori yeyote yule tulikuwa tunafanyia sasa ili tujue, kwa sababu wanyamapori hawana mipaka, wao hutembea tu.
Naam. Kweli.
Sasa wakati tukiona kwamba wamepungua, tunajiuliza maswali mawili: je, wamehama? Na kama hawajahama basi wameenda wapi? Wamekufa, wameuliwa, mambo kama yale. Kwa hivyo hiyo imetusaidia kujua rasilimali zetu ni kiasi gani na ziko wapi. Tuna species ambazo ziko endangered ndani ya hii Kenya. Tuna ndovu ni kati ya hao rhinos, lakini kuna gazelles karibu aina tatu ambao nao pia nao wako endangered. Utapata wengine either wako Siaya, wengine wako Kwale. Hao nao pia walikuwa ni lazima tujue, je, katika ile wanaongezeka kama hawajaongezeka, na kama hawaongezeki tutafanyaje? Jambo ambalo tumeshalijua kwa sasa hivi ni kwamba hawawezi kuongezeka kwa sababu wanazaana wenyewe kwa wenyewe. Kwa hivyo hakuna survival rate ziko chini. Kwa hivyo inabidi tujiulize maswali, tutapata wapi mbegu mpya? Kwa hivyo hiyo inatupa mawazo ya kwamba lazima tulete wanyama wengine kutoka nchi zingine kuja kuzaana na hawa wengine. Bila kufanya hivyo uta assume tu kwamba uko nao na kumbe hakuna.
Hakuna.
Yeah, kwa hivyo inatusaidia kujua kwa mfano KWS wataweka mkazo wapi, ni wapi kuna hatari zaidi, ni wapi kuna wanyama wengi zaidi, na ni kama kuna wamezidi kuliko kiasi cha maeneo ambayo yapo hawezi kuamudu, tutawapeleka wapi? Sababu pia hiyo ni challenge. Kuna wengine ambako kuna overpopulation ya wanyamapori. Amboseli kwa mfano sasa Amboseli ina highest number ya elephants. Wasiposhiba pale lazima watafute malisho kwengine na maji kwengine, watatoka kwenda kwa watu. Kwa hivyo pia inatusaidia kujua vile tutakavyo manage human wildlife conflict. Kwa hivyo hii sasa inatupa mambo mengi tu, inatupa fikra nyingi za kuweza kujua tutafanyaje conservation, tutawekaje rasilimali zetu ambazo zinahusika, iwapo tutataka wadau waingie, tutawaambia nendeni mahali gani. Kwa hivyo hiyo ndio hususan ilikuwa ni sababu ya kufanya census yetu.
Kuna swala hili la Rangers Day ambayo itaweza kuadhimishwa humu nchini hapo kesho. Labda umuhimu wa siku hii ni gani?
Hii siku ranger kwa sema ndio foot soldier wa conservation. Ni kama vile kuwa na nasi ndani ya hospitali. Kwa hivyo Rangers Day kwanza ni nafasi ya hawa ma rangers kutambulika ule umuhimu wao wanaofanya katika masuala ya conservation, ya uhifadhi wa wanyamapori, na pia kuangazia zile changamoto ambazo wako nazo. Hawa ni watu ambao lazima watrainiwe. Wanatrainiwa Manyani. Lakini kadri siku zinavyokwenda tunaona kama kuna mambo mapya yanakuja, lazima wabadilike. Kwa mfano teknolojia sasa imekuwa ni lazima katika maisha ya ranger. Kwa hivyo kama kuna mapungufu, lazima tuangalie kupitia kwa siku yao hii, ndio wanasema tuna mapungufu hapa na hapa na hapa, tunaomba tupate msaada namna hii.
Naam. Kweli.
Kwa hivyo ni siku ya kwanza ya kusemezana, lakini si wa kuwatambua hawa watu muhimu sana, maana bila ya ranger, na ndio maana serikali by the way, nimesahau kuambia kwamba ilipeana pia stimulus ya bilioni 2 kulenga hawa ma rangers, kwa sababu wengi ndio wenye wana manage hizi tunaziita conservancies. Wajua tuna parks za serikali na kuna zile community conservancies.
Conservancy.
Sasa wale wa community conservancies wanalipwa na zile conservancies zenyewe. Kama hakuna mgeni anayekuja hawezi lipwa. Na usipomlipa either mambo mawili yafanyike, awe poacher ama akatafuta mambo mengine ya kufanya.
Kweli.
Wanyama wanakuwa wameachiwa bila ulinzi. Kwa hivyo pia hiyo tunataka kuangalia pia, je, ule msaada serikali umepeana uliwasaidia kivipi? Kesho tutaweza kujua. Naam.
Kwa hivyo labda kuna kitu ambacho kitafanyika pale Manyani, kuna hafla ambayo itakuwepo pale.
Kuna hafla.
Naam.
Kuna hafla ambayo itafanyika pale, kuna rangers ambao watafuzu. Kuna pia kutakuwa na wale ambao wamefanya vizuri katika kazi zao watatuzwa.
Naam.
Na ni siku ambayo tunafanya kila mwaka. Ni vile tu penginepo hatujaipigia makelele sana vile.
Kweli.
Kwa hivyo kuanzia mwaka huu naomba sasa Wakenya wajue kwamba kuna hawa watu muhimu na wana siku yao kila mwaka.
Na siku yao kila mwaka kuweza kuwapa kongole, maanake ni kazi nzuri ambayo wanafanya.
Naam.
Vile vile wakiweza kuitwa, maanake kama juzi kulikuwa na ile kisa ambayo simba alipatikana maeneo ya Rongai. Wale ndio watu wa kwanza kabisa kujua swala kama lile na kuweza kujua vile watakavyo manage hiyo human wildlife conflict, maanake hawa ni wanyama ni wetu na lazima tujue jinsi ya kuishi nao.
Naam. Naam.
Hapo awali umeweza kutaja vivutio mbadala, maanake ukisema ukimtajia labda mzungu mwambie nenda Kenya, atakwambia aidha nenda pwani kuogelea ama ataenda kuangalia mbuga za wanyama. Je, kuna kivutio nyingine mbadala ambayo Mkenya, hata wale wa Kenya ambao wako hapo nchini wanaweza kwenda na wakafurahia licha yale ambayo tushazoea?
By the way, Kenya ni nchi ya tuseme ni ya kimaajabu sana. Yaani ina kila kitu Mungu angependa kuipa nchi, Kenya ilipewa.
Naam.
Vivutio vyetu kwa mfano adventure. Watu wengi wanaokwenda Mount Kenya, Aberdare, hawaendi kuangalia wanyama.
Kweli.
Waenda kwa adventure. Watalii wengine huja hapa kwa swala tu ya sports. Tulikuwa na safari rally juzi. Tulikuwa na golf kabla ya hapo.
Naam.
Tuna kesho kutwa tuna under 20s. Yeah? Hicho pia nacho ni kivutio cha kitalii kwa sababu ndani ya utalii ule wa kawaida ulikuwa ni wa starehe.
Kweli.
Tunasema tena leisure. Lakini tumeona kwamba kuna utalii mwingine ambao tunaita MICE, ambao ni meetings, incentives, conferences and events. Events kama vile vya za ki sports, kimichezo, events zile za kifestival, events nyingi nyingi tu. Kwa hivyo sisi culture zetu kwa sasa tuko na makabila karibu yote zaidi ya 50, 40, sio?
Naam. Naam.
Huo utamaduni wa hawa watu wote. Kuna watu huja hapa si kwenda kuangalia simba wa Masai Mara, ni kwenda kuangalia vile Masai anavyoishi. Na akae wiki 2 nzima na Masai tu kwa manyata, akikamua mang'ombe, akifanya, akaenda kulisha.
Naam.
Hiyo ni utalii. Kwa hiyo tunataka kuona tuzikuze sasa zile mbadala. Kwa hivyo utalii wetu tutataka sasa uvuke mbali na ufuo na wanyamapori, uende kwa culture, uende kwa events kama vile za sporting, uende kwa masuala ya adventure. Hata huo ufuo wenyewe pia tuweza tukaubadilisha ukawa ni mahali pa adventure.
Kweli.
Kwa hivyo kuna water sports ambazo sasa watu wanafanya tu kama starehe, lakini watu hufanya water sports kama mashindano. Nataka tuvute tuingize Kenya katika kalenda ya water sports. Tunataka tuingize Kenya katika kalenda kwa mfano ya festivals. Ili mtu anajua nikifika mwezi fulani lazima niwe Kenya nikafanya jambo kama hili.
Kweli.
Nikupe mfano mdogo tu. Kwale kila mwezi wa Februari wana festival inaitwa Ngalawa Festival. Madau haya ya kawaida haya watu hushindana. Hiyo Ngalawa Festival kila mwezi wa pili sasa kuna watu ambao wanasema nitakwenda Kwale kwa sababu ya hiyo tu. Na ni kitu kidogo tu hakijapanuka vile kwa kujulikana. Sasa tukifanya ikwe kubwa. Malindi inajulikana kwa water sports sana. Surfing, masuala ya kwenda kufanya chini ya maji. Hayo yote ni mambo ambayo tunataka tuyakuze viwe ni vivutio vya viko kwenye kalenda.
Kweli.
Yeah. Sasa tukifanya vile pia sasa hata hawa wenye vivutio vingine kama mahoteli na vitu vingine nao watajipanga wajue ikiwa mimi natarajia kwamba mwezi wa 8 nitakuwa na festival hii, ni vitu gani nataka nifanye, ili kwa sababu unajua ni kina nani wanakuja, ni umri gani wa watu kama hawa wanakuja. Kama ni watu ambao wako under 40, unajua mahitaji yao ni haya. Kama ni watu ambao wako under 30, mahitaji yao ni haya. Kwa hivyo itatusaidia pia na sisi kujipanga na wakati. Naam.
Ukajua utafanya nini wakati gani.
Maana kwa sababu sasa hivi wakati huu vivutio vyetu vina assume kwamba test ya kila mtalii test yake ni moja.
Kweli.
Na hiyo ndio mahali ambapo tunasema tumeanza kupoteza share yetu. Sababu kila mtalii ana test yake kulingana na umri anao ako nao, kule alikotoka. Hata wakati mwingine kwa sasa hivi tumeona kama kuna segment kubwa ambayo imeanza kukua sasa.
Naam.
Tunawaita independent women travelers. Unaona wadada tu wenyewe wanasema tunasafiri.
Kweli.
Hao usalama atakuwa very priority kwao kwa sababu they are cautious to that. Yeah? Watakuwa masuala ya hygiene yatakuwa cautious. Sasa itabidi wewe mwenyewe ukijua hawa ndio wateja wangu ambao nataka kuwalenga, basi na wewe uweke vigezo vyako kulingana na wateja wale ambao unawalenga. Si kujifanyia tu kila kitu paruanja.
Aha, lazima uwe na strategy ya kuhakikisha kwamba utamvutia yule mtalii. Umetaja swala la utamaduni, na utamaduni pia ni kivutio hususan kwa watu wengi ambao hawaishi humu nchini. Lakini tunaona kwamba katika miaka ambayo kadri miaka inavyoendelea kusonga watu wanapoteza utamaduni wao. Utakuta Masai hajui Kimasai, utakuta Mgiriama hajui Kigiriama, na zile eneo labda zilikuwa zimetengwa za kuweza kuhifadhi utamaduni pia unaona kama zimeachiliwa. Mfano nitakupa Mekatilili, pale mji wa Mekatilili ukienda sasa hivi sivyo jinsi ambavyo ilikuwa miaka 5 iliyoenda. Ni jinsi gani ambavyo labda tunaweza kuhifadhi huu utamaduni ili iwe pia kivutio kwa watalii ambao wanakuja?
Ni interesting sababu juzi na jana tulikuwa tunazungumza masuala ya cultural immersion ya cultural heritage na tourism and the nexus na pale panapokutana.
Naam.
Na kwanza ni kwamba yale maeneo ambayo yalikuwa yametengwa, kwanza lazima tuanze kuengage zile communities. Kuna wale walinzi wa sehemu zile, kama ni Mijikenda, watu wa kaya watambulike na wawezeshwe kuweza kulinda makaya yao. Shrine zingine zote ambazo ziko katika kila jamii nazo hali kadhalika vile vile. Lakini ili mtu alinde lazima aone thamani.
Kweli.
Na sasa ndio maana tunasema sasa lazima tu again ile swala nikwambia la digitalization. Nchi nyingi kwa mfano kama Mexico, unaweza ukatembelea civilization fulani virtually, lakini usiende mpaka mwisho, ili kukutia ile hamu kwamba kumbe ni nzuri namna hiyo, basi nataka nikajionee mwenyewe.
Naam.
So tunataka kusema kwanza kuna ile swala ya kwamba we want to digitalize hizi cultural sites zetu, practices zetu, artistic expression zetu zote zile, kupeana mtu ile hamu. Tumejaribu kupitia Bomas of Kenya. Mtu akija Bomas of Kenya anaona kionjo tu cha maisha ya zile jamii zetu ambazo tuko nazo ndani ya Kenya, ili akitaka zaidi sasa aende kule wenyewe wako.
Naam.
Kwa hivyo lazima kama serikali tunaangalia mikakati ya kuwashika mikono wale walinzi wa utamaduni wetu.
Naam.
Alafu vile vile zile sehemu ambazo zilikuwa zimetengwa za utamaduni pia ziweze kulindwa. Makaya yote kwa sasa hivi kwenda KFS, Kenya Forest Service. Kwa hivyo ukiingia pale ndani ni mbali na kwamba umekaidi mila na desturi, umekaidi pia na sheria ya serikali.
Kweli.
Kwa hivyo inawapa nguvu pia wale kusema kwamba huyu ameingia ndani na amefanya. Kwa hivyo hata akifanya tambiko anafanya tambiko kwa sababu anajua kwamba serikali pia inamuunga mkono.
Naam.
Kwa hivyo hizo ndizo kati ya zile njia na ambazo tunataka kufanya kupitia kwa wizara husika na wadau ambao pia wako husika, kwa sababu tuna wizara ya Culture na Heritage ambayo ina mambo mengi tu na mikakati mingi ya kulinda utamaduni wetu na kuweza kuhifadhi.
Naam. Naona muda kidogo unatupa kisogo, lakini itakuwa sio haki nikikualika hapa studioni na portfolio yako kubwa imetoka kwenye runinga sasa hivi. Hatuwezi kuachilia bila kuzungumzia swala la wanawake uongozini. Maanake nahisi kwamba ni vizuri zaidi mwanamke akiwa ofisini ama akiwa katika wadhifa wa juu. Anasema mwanamke akiwa katika nafasi fulani basi jamii inakuwa juu kidogo, sio sawa na mwanamume akishikilia nafasi ile. Sijui kama unakubaliana na kauli ile kwamba mwanamke ana ubora akiwa uongozini.
Mwanamke mwenye busara na ubora.
Naam.
Yeah.
Si mwanamke yote.
Si mwanamke yote, mwanamke mwenye busara, kwa sababu nataka ieleweke kwamba uongozi mbali na kwamba ni jambo la jadi, ukiangalia katika historia kuna wanawake ambao hawakuwa na busara walikuwa viongozi na wakaifanya hadhi ya mwanamke ishuke chini. Lakini mwanamke, ukiweka mwanamke wa busara, mwanamume wa busara, wote wape uongozi, mwanamke wa busara atapanda.
Kweli.
Sababu kwanza yeye maumbile yake ana imani. Kwa hivyo atakalolifanya hajifanyii yeye, anafanyia wale watu ambao yeye anawasimamia. Na pia kwa sababu ya kwamba yeye katika kimaumbile ni natural, ni mlezi. Kwa hivyo anakuwa na hisia za kupenda kuinua wenzake. Na ndio maana katika nchi zote ambazo zina wanawake wengi katika uongozi utapata mambo yao yanawaendea. Na si lazima tu uongozi wa kuchaguliwa na kura, kwa boardrooms za corporates, katika hata katika professional settings, unapokuwa na mwanamke na wanawake wengi, Na wewe fanya utafiti wako tu, hata katika Kenya hii, angalia tu zile kampuni ambazo zinaongozwa na wanawake, na unaweza kuwa na mwanamke mmoja alafu hapo chini wote ni wanaume watupu, kwa hivyo wanamsuffocate. Lazima pia awe na support system huku chini. Kwa hivyo tunapopata, na hii si kwa sababu tunapigia debe wanawake, imekuwa proven by research kwamba mwanamke anapopata support system nzuri na yeye anajielewa kwamba ni kitu gani anatakana afanye, matokeo yake yanakuwa ni bora zaidi kuliko ya mwanamume.
Tuzungumzie wanawake katika ulingo wa siasa, manake nadhani kwamba ni muhimu kwa wale ambao wanaweka sera na sheria kuwe na wanawake, manake wataweza kuangalia ama kuangazia zaidi swala la wanawake kiujumla katika taifa. Lakini unakuta kwamba wanawake hawajakuwa katika mstari wa mbele sana kujitokeza kuwa viongozi, hususan kupitia wadhifa wa kupigana na wanaume. Unakuta kwamba wengi aidha wameweza kuteuliwa na chama ama wamepewa nafasi fulani. Umuhimu wa mwanamke kuingia kwenye debe na wanawake wengine wenzake kumpigia kura, manake takwimu zaonyesha kwamba wapiga kura wengi ni wanawake. Lakini cha kustaabisha ni kwamba ile representation ya wanawake haionekani ikiwa sawa bungeni. Tatizo liko wapi na tubadilishe vipi kasumba hii na kuhakikisha kwamba wanawake wapo pale katika ulingo wa kutengeneza zile sera na kuhakikisha kwamba zinaweza kutekelezwa?
Naam. Kwanza ningependa kusema ukilinganisha 2013 na 2017 kuna wanawake wengi sasa waliochaguliwa kwa kura kuliko wa mwaka 2013. Kwa hivyo kumekuwa na ongezeko.
Ongezeko. Naam.
Ni kweli mwanamke 52% ya Wakenya wote ni wanawake. Kwa hivyo ni kwamba hao ndio wengi. Lakini ukumbuke mwanamke huyu pamoja na wingi wake amekuwa socialized kwamba mwanamume ndio kichwa, ndio kiongozi, ndio mwenye kusema, wewe kazi yako ni kutenda.
Kweli.
Sivyo?
Ndio.
Kwa hivyo hiyo socialization hiyo wanaibeba mpaka kwa kura. Ataibeba hata kwa mfano jambo ambalo angefanya maamuzi, hata utaona kwamba ana sita kwa sababu anatafuta mwongozo kutoka kwa sababu hivyo ndivyo alivyolelewa na ndivyo alivyokuzwa navyo.
Naam.
Lakini tunaona kwamba kwa sababu tunaona kuna ongezeko la wanawake ambao wameanza kuingia katika nyadhifa za kisiasa kwa kuchaguliwa, basi hiyo pia nayo inaonekana kwamba pia wanawake wanaanza kuelewa, ingawaje kwa upole sana, kwa utaratibu sana. Kwa hivyo hamasa ni muhimu. Alafu kile kitu ambacho kinafanya mpaka wanawake wa Kenya wengi wanakuwa wana challenge za kuingia katika uongozi ni kwamba siasa zetu sasa zimekuwa ni hela, zimekuwa yani ni biashara.
Kweli.
Kwa hivyo ukicommercialize politics ni kwamba ni mwenye hela ndio mwenye kuwa na nguvu. Na wanawake wengi hawana ule uzoefu wa kujilimbikizia mali. Yake akipata anashare na wenzake.
Kweli.
Kwa hivyo watu wakati akifika sasa anatakana sasa ndo pesa zile zinatakana mwananchi ashazitumia kitambo na wananchi. Lakini mwananchi anataka kile cha leo.
Cha leo.
Unaona? Kwa hivyo pia wapigaji kura wetu pia nao inabidi nao pia waelimishwe, hata wanaume, kwamba usithamini cha leo peke yake, usisahau hisani ya jana.
Kweli.
Mwanamke yeye hisani yake ni ya kila siku. Si hisani yake si ya wakati wa kura peke yake. Unaelewa? Alafu tatu ni kwamba vyama vyetu vya kisiasa viwe pia na ile conscious decision ya kwamba wakuze uongozi wa wanawake. Maana nomination zafanywa na vyama. Huko nako pia kuna kupigana kihela, kimatusi, hata wakati mwingine violence inafanyika kule kule. Kwa hivyo nao vyama pia nao vianze kuembrace kwamba in case tutataka mabadiliko katika nchi, lazima mabadiliko yaanze katika chama.
Tuanze katika chama kuwa na wanawake.
Yeah.
Sekunde moja tu manake muda haunasi. 2022 tunakutarajia kwenye debe?
Inshallah.
Inshallah. Shukran sana. Mtazamaji, ni katibu katika Wizara ya Utalii humu nchini Safina Kwekwe. Shukran sana kwa kuwa na wasaa kuungana nasi asubuhi ya leo.
Shukran.
Mtazamaji, natumai kwamba umejifunza mawili matatu kuhusiana na utalii humu nchini. Usizoee wewe ukipata siku mbili tatu ushashuka SGR ukaenda maeneo ya pwani. Umeambiwa Marsabit ni eneo nzuri ya kwenda, Lodwar vile vile unaweza kusaidia uchumi wa hapa na kazi za hapa kwa wewe mtazamaji kutembea tembea nchini Kenya. Ndiposa kuna kampeni ya TembeaKenya, sivyo?
Inatosha.
Kwa niaba ya wenzangu Suleiman Yeri, tutakutakia wikendi njema. Mimi ni Kadzo Mungela, barikiwa.